Umekosea kunitoboa mimi hapa, unamrekebisha. Aliyejenga nyumba yeye ameweka mlango wake huo hapa huku barabarani, anakuja mtu anapanga anatoboa kule, akija mwenye nyumba lazima utimuliwe. Na ndivyo itakavyokuwa.
Namna hii. Niachie mambo.
Waliyemrekebisha Mungu kwamba ulikosea kuniuma mimi na kucha hizi, anaenda kuchukua rangi anapaka.
Eh.
Na wachungaji hawasemi, kwa sababu wachungaji wengi sasa hivi wametumwa na shetani kuzimu. Wapo tu wamevaa ngozi ya kondoo, lakini mbwa mwitu. Unamnyanyasa na mume wako hana raha kwa sababu ya hela ya kwenda kushukia. Hiyo hela si bora ununue nyama, hiyo hela si bora umnunulie mama yako gauni, bora umnunulie baba yako hata kiatu. Hujawahi kumnunulia hata siku moja. Matokeo yake akifa unaenda kufagilia kaburi. Baba ulikolala usiku, maisha magumu kweli. Wakati alipokuwa mzima hata koti la 10,000.
Wewe.
Sisi tunawapenda wana Makambako.
Sasa si tumemaliza.
Wewe uliyesikia neno hili na moyoni mwako unasema hakuna kitu kinachoniuma, hakuna kitu kinachotuma.
Eh.
Yesu anakuja ghafla kama mwizi. Yaani mpaka tunachanganyikiwa. Tukiwahubiri watu unaona watu hawaelewi, watu wako busy. Jamani, shitukeni, hatari inakuja.
Shituka.
Shitukeni wana Makambako, hatari inakuja.
Shituka. Eh,
Kama siku za Nuhu aliwaambia maangamizi yanakuja, watu hawakumuelewa.
hey. Shituka, kuna hatari.
Mama uliyeleta ndoa hapa, njoo nikuombee wewe
Ehe. Njoo mama ombewe.
kwa jina la Yesu. Njoo. Njoo nikuombee. Mungu aikumbuke sura yako. Piga magoti hapo. Bwana Yesu, sisi ni watumwa. Mwanamke huyu amekumbuka lile neno ulilolisema ya kwamba watahubiriji wasipopelekwa. Bwana Yesu Kristo naye ameamua, wala hakushawishiwa na mhubiri, lakini ni moyo wa kukuheshimu. Na neno lako linasema yeye atakayetupokea sisi amekupokea wewe. Uikumbuke sura ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu, siku ulizowatuma wapelelezi katika nchi ya Kanaani, kulikuwa na mwanamke mmoja kule aliitwa Rahabu. Alipowakaribisha watumishi wako, ukasema ya kwamba weka alama kwenye nyumba yako, ili siku ya kilipizi juu ya mji huu wewe mwanamke na nyumba yako upone. Na mimi mtumishi wako nasi watumishi wako ninambariki mwanamke huyu na ofisi hii yote anayofanyia kazi kwa jina la Yesu. Kwa niaba ya wanawake hawa, Mungu Baba wabarikiwe, waonee huruma, wajalie afya ya wokovu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakubariki mama, mikono yako isiyoshika pesa. Zaidi ya yote, Mungu aikumbuke roho yako kwa jina la Yesu Kristo.